Niko maeneo ya uwanja wa KM Mtetezi. Uwanja huu ni kwa ajili ya mazoezi ya KM Mtetezi, wanaandaa mazoezi yao kwa ajili ya kuchuana na timu ya Alliance de Force. Hiyo Ijumaa, njoo ujionee mechi kali ambayo itakayopambanwa hapo Ijumaa kwenye uwanja wa Zone 14. Niko na mshabiki sugu wa KM Mtetezi. Ikumbuka kwamba KM Mtetezi ndio timu yangu ambayo niliyopitia, pamoja kwamba nimeshakuwa mtangazaji, lakini nilipitia sana hapa hapo ndiko nilianzia mpira wangu hapa, nikauchwana mwingi sana hapa. Yaani historia kabisa ipo hapa kwa ajili yangu. Ya, nina shabiki sugu, tamfahamu kwa majina na namna gani mashabiki wamejiandaa kwa ajili ya mpambano mkuu ambao unaandaliwa hapa kati ya Alliance de Force na KM Mtetezi. Brother, mambo vipi?
Asante.
Ni heri.
Ah, fresh.
Ya, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Juma Ramadhani.
Juma Ramadhani. Wewe Muislamu?
Si Muislamu tu, majina ya ukoo.
Ah, majina ya ukoo, yes. Ya, brother, mechi ambayo inaandaliwa hapa kati ya KM Mtetezi na Alliance de Force ni mechi kali sana. Ni mechi ya ushindani. Vipi kama shabiki mnaandaaje hii mechi?
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, kama wanavyosema ni jambo la heri kwanza. Kama ulivyosema kwamba mechi ni ngumu. Unajua kila mechi waga ni ngumu. Kila mmoja anajiandaa kwa kuchukua maslahi yake mwenyewe. Ya, kwa mtazamo wa mechi, mimi kama vile mshabiki sugu naangalia kikosi changu jinsi kilivyo na muamuzi ni dakika 90 nitakapoweza kufikia nitajua nimechukua ushindi au la, lakini na uhakika kuchukua ushindi. Kwa sababu naangalia kikosi changu kimependeza na jinsi kilivyo kinajituma katika mazoezi kama unavyokiona jinsi kilivyo.
Na vipi tukiangalia rekodi ya Alliance na KM sasa hivi iko namna gani?
Ya, ni kweli mlivyosema rekodi. Unajua rekodi, tukiangalia rekodi mimi na Alliance tuna siku nyingi hatuwezi kupambana. Siku nyingi hatujakutana. Tukisema tuchukue rekodi za msimu ulioweza kupita ni miaka sasa hivi. Na nikiangalia kikosi kilichopita na kikosi sasa hivi kipo kina tofauti mkubwa.
Tofauti
Siwezi nikachukua rekodi nikisema nilinganishe rekodi na sasa hivi na hatua hii. Sababu cha msingi naangalia kikosi changu kilivyo na nakaendaje.
Na vipi una uhakika kabisa wa pointi 3 kwa mechi hii ambayo unaandaa na Alliance?
Ninaweza nikasema uhakika ninao kwa sababu natumaini kikosi changu kitanifanyia vizuri. Na kimenidi kunifanyia vitu vizuri.
Mechi itakuwa ngumu, lakini sisi kawaida yetu ni kwamba ni kutafuta pointi 3 tu, hakuna jinsi.
Naona vijana Naona vijana wanapambana kabisa kwenye zoezi kwa ajili ya maandalizi hayo.
Ni dakika 90.
Na vipi makocha wako na waamini zaidi kwa ajili ya upangaji listi na uboreshaji wa kikosi?
Ya, asante. Kocha kweli mimi namkubali kocha kwa sababu mafunzo kwanza namfuatilia katika mafunzo ya mazoezi. Ninaamini atanipangia kikosi vizuri kwa sababu ananitambua huyu ni mweke wapi, anapotoka huyu nani ataingia kwa namba hii. Nakubali atanifanyia vitu vizuri.
Na nikikamata historia ya zamani kidogo ambako tulikuwa tunaupiga mwingi hapa KM. Tulikuwa na kocha alikuwa anaitwa tulikuwa Muta Depule. Alikuwa atupatia mchezo, kuna system deja yake alikuwa atupatia ya mpira kwenye kimo ya kuku. Yaani mpira unapiga hiyo ya chini chini, yani pasi hiyo ya chini siwe mpira wa juu. Vipi kwa mfumo wa kocha huu anaandaa namna gani wachezaji wake?
Asante sana. Unajua kila kocha ana mfumo wake. Na kila kocha ana system yake ya kutumia mpira. Kuna kocha anaweza akatumia system kwamba hawa watu ni watu wa kiasi wa design gani, anaweza kucheza nao mpira kiasi gani. Watu wanaweza kuwa ni warefu, wanaambia kocha usitumie mpira mrefu kwa sababu wenyewe ni wafupi, wenyewe ni warefu. Mtumie mpira wa juu lazima utafanya nini? Mtahangaika sana. Nyinyi tumieni mpira wa chini. Mpira huo upo, mpira huo upo. Nafikiri unauangalia pia ukitazama mpira huo upo, unacheza mpira wa chini. Na mpira sio mpira wa kuchezea chini kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpira una hatua zake, mpira unaweza kupiga, unaweza kupiga juu, unaweza kupiga kimo cha kuku, unaweza kupiga buruza.
Na vya kufuatilia sana brother, ni kama vile wewe usingekuwa shabiki, ungekuwa kocha basi. Kwa sababu naona mambo yako unayofanya, unayoongea hapa ni kama vile una technical fulani hivyo ambao unaweza kusaidia wachezaji wakafanya vizuri hata kwenye uwanja.
Yaani kweli unajua miguu yetu tuliwahi kuchezea kidogo. Tuliwahi kuchezea na baki mashabiki sugu.
Ndo maana nitamani kabisa kwenye staff ya makochi ungekuwepo pale kusaidiana na wale ambao makocha ambao wako. Vipi unasemaje?
Shida muda. Muda ndo hatuna.
Muda ndo shida. Lakini kama muda kangekuwepo basi ungejiunga nao kwenye
Shida ni muda, muda ndo hatuna. Ila tunatumaini tu Mungu atatujalia ipo siku tutawajibika, lakini mimi naipenda timu yangu, naithamini timu yangu na naamini kwamba itanifanyia vitu vizuri. Siku ya Jumatatu.
Na vipi kuhusiana na uandaaji wa mashabiki? Unajua hapa kambini kwetu kuna ile swala la mashabiki kuharibu mpira kabisa, kuharibu ladha ya soka hapa kambini. Unakuta refa anaweza akafanya madhambi kwenye uwanja, mwisho wa siku mashabiki wakainuka kuleta vurugu uwanjani, anataka tampiga kocha au vurugu vurugu, inasababisha mpaka ladha ya football hapa kambini inapotea kabisa. Vipi kama shabiki, unaandaaje mashabiki wenzako kwa ajili na nidhamu?
Uwanjani.
Ya, ni kweli, unajua kila mmoja ana nafsi yake na moyo wake unavyomtuma vitu gani anaweza kuvifanya. Kweli mashabiki ni wengi wa uharibifu wa michezo hapa kambini, tunachangia hoja hilo. Ila jambo la msingi ni kwamba ningeomba wasimamizi wa ligi ongeze kuwa wasimamizi wazuri, kwa sababu kuto kuingia uwanjani mashabiki kwanza. Yeah. Hata goli linapokuwa limeingia, si shabiki aweze kuingia katika uwanja. Hii ya kwanza ni step ya kwanza tuongeza kuzuiwa design hii. Na tutajaribu jinsi gani ya kuwakava mashabiki wenzetu wasiweze kutokea vurugu yoyote.
Hilo ni jambo la muhimu sana kwa sababu ladha ya football hapa kambini kwa kweli ladha imepotea kwa sababu ya mashabiki kuleta vurugu uwanjani, wana mambo mengi ambayo wanayaongea mpaka vurugu inakuja. Pamoja kwamba mapolisi wapo, sungusungu wapo kwa ajili ya nidhamu uwanjani, lakini mashabiki wakiwa wamesha panic inakuwa ni shida sana, na ile itakuwa ni jambo la muhimu sana mashabiki kujisimamia iko. Lakini pia kuna ile swala la uongozi mzima wa timu ya Q1. Vipi kamati hii kwa muhula huu iko namna gani?
Ya, asante sana. Naamini kamati yangu ya Q1 naamini kwamba ipo vizuri. Ni kamati ambayo inajituma, ni kamati ambayo inafanya kazi kwa ushirika, kwa umoja, kwa pamoja. Yaani ni kama vile nguvu moja. Kwa hilo leo sina wasiwasi kabisa.
Okay.
Haiwezi kaniangusha kwa hilo.
Na vipi mabrasa ambao tulisukuma nao boli wakati huo ambao wameshakuwa nje sasa hivi, vipi support, wana support timu ipasavyo au namna gani?
Unajua hiyo ni siri ya wenyewe.
Ni siri ya ndani.
Siri. Ni siri. Unajua kuna mtu anaweza akafanya kitu, alikuwa ni mchezaji lakini akashindwa kuwa na moyo wa kuisaidia timu yake. Lakini yupo ambaye anaweza kuwa anakumbuka utu kwamba hii ni timu yangu nilichezea na akajituma na akafanya kitu inaitwa moyo. Hiyo ni baki sasa ni siri ya ndani kwa viongozi.
Siri ya uongozi. Na kama kisi ulivyosema kwamba wanajituma, viongozi wanajituma, wanafanya kazi kwa ushirikiano, ni itakuwa jambo la muhimu sana. Lakini pia unaweza kuwaambia nini mashabiki wa Q1 Mtetezi ambao wanatuangalia, ambao wako ndani ya kempo na ambao wako nje ya kempo, unaweza kuwaambia nini kuhusiana na mechi ambayo inaandaa?
Asante sana. Naweza kuambia mashabiki wenzangu wa Q1 Mtetezi ya kwamba najua hii ni mechi ngumu inayokuja. Ningesema kwamba tuweze kukaa chini tujue jinsi gani ya kuwasaidia wachezaji, kwa kuwapa motisha wachezaji, kwa sababu wanafanya kwa sababu sisi tunawaangalia. Kama tusipoweza kuwaangalia lazima watashindwa kufanya. Kwa nini? Kwa shauku.
Kwa shauku, yes.
Tungetoka kwa wingi, waliopo wapi, waliopo mbali, waliopo wapi, tungejitokeza kwa wingi kwa sababu tuende kuwaangalia wachezaji wenzetu ili wafanye kitu. Kwa nini? Kwa shauku.
Kwa shauku. Na vipi kuhusiana na mechi ambayo imeisha hapa wewe na R1? Q1 na R1 ni masimu makubwa sana, ni dabi. Yaani Q1 na R1 wakikumbana na ni hatari. Kwanza nikikumbuka kwa mechi za awali huko ambao tulicheza kwa muda ambao tulikuwa tukicheza tulikumbana na R1. Na ndo bao nililotoka nalo kwa historia ya soka yangu ambayo niliyofanya. Bao niliyofunga kwa R1 na ndo bao nilitoka nao bao moja kabisa kwenye historia yangu ya soka. Na msimu kwa mechi ambayo iliisha, vipi performance yenu ilikuwa namna gani dhidi ya R1?
Asante sana ndugu. Ni kweli unavyoweza kuzungumzia mechi yetu sisi na R1, Q1 Mtetezi na R1. Kwanza ni mechi ambayo kila mmoja anatamani kuitazama kwa jicho. Asiyekuwa na macho anatazama kuchukua jicho la kuku abandiki Asiyekuwa na mguu anatamani kuchukua beki ya vai kwa sababu akatazama mechi.
Kweli. Mechi ya ushindani.
Kwanza nasema kwamba sisi tulikuwa tupo vizuri, tuone performance nzuri, tulikuwa tumejituma vizuri. Hata kama uwanja ulikuwa ndivyo sivyo, ulikuwa ni mchafu, maji mengi, matope mengi, ni mojawapo kwanza. Lakini jambo lingine, kuna wachezaji wetu wengine ambao walishindwa kutumia mizamu.
Mizamu, okay.
Unajua kuna sehemu wanaweza kufikia kufanya mizamu, kufanya hatua, kufanya maamuzi, wakashindwa kufanya maamuzi. Hilo ndio sababisha mpaka sisi kuchukua ushindi kwa sisi na Yanga.
Yaani nategemea kwamba yale makosa ambayo mliyafanya kwenye wakati mlichuana na R1 hayatarudia kwenye mechi ya Alliance.
Kocha waliokuta masikio wachezaji.
Okay. Vipi unawatumainisha namna gani mashabiki wa timu ya Q1 Mtetezi, lakini pia na uongozi wote, unawaambia nini kwa ajili ya mechi ya Alliance? Kuna ushindi au namna gani?
Mimi najitumaini kibinafsi kama vile mimi kwanza, si moyo wa mtu mwingine, kama vile moyo wangu. Nina 99% ya kwenda kuchukua ushindi dhidi sisi na Alliance.
Na yani ile moja ndio unapata Alliance.
Ile moja nimewapa Alliance.
Ala, ile 99 ndio yako ile.
ya kwangu mimi
Ya basi na mimi niwatakie tu ushindi mwema kwa timu ya Q1 Mtetezi, pamoja kwamba nilipitia hapo timu yangu kabisa pendwa hapa kambini, siwezi nikaiachilia kabisa. Mimi niwatakie kila la heri na Mungu awabariki kwenye mechi hiyo.
Kwenye maandalizi ambayo mnayaandaa ili mambo yawe vizuri sana. Natumaini hata watu ambao wako nje wanasubiria kwa hamu sana kwenye mechi hii ili wapate pointi 3. Tukiangalia na Alliance mechi ya kwanza amechukua pointi 3. Kie na pointi 1 sasa hivi. Na hapa inatakiwa watu wa Kie wajitume ili wapate pointi 3 ili wawe wa kwanza.
Sisi tushajituma.
Mshajituma.
Mazoezi tushajituma.
Okay. Yaani hapa ni kuenda kuona kushuhudia sasa.
Kwenda kuchukua ushindi tu,
Kwenda kushuhudia lakini ushindi umeshakuwepo.
Yeah. Lakini sisi tumeshajituma kimazoezi. Tunaamini tutafanya vizuri kama tulivyofanya katika mazoezi. Jambo la unaona magoli yanavyoingia.
Naona vijana wanajituma wako vizuri.
Na msingi ni kwenda kuchukua tu pointi 3 zile zilizobaki katika zile na Alliance.
Yeah.
Na nitapenda siku ya mechi unafikiri kama utakuwepo kule utaniuliza
Basi nitakuwepo zone ya 14.
Zone ya 14.
Nitakuwepo kwa ajili ya tena nitakutafuta kabisa ili nifanye challenge na wewe niamini kile ambacho tunaambia leo ili niamini kimetokea au namna gani. Nitakutafuta siku hiyo.
Asante sana.
Na vipi unaambia watazamaji wa Abedi TV, unawaambia nini kuhusiana na siku hiyo?
Yeah. Kwanza niseme kwamba hongereni sana kwa sababu mmefanya vitu vikubwa sana katika kijiji chetu cha Kempu. Niseme kwamba Mungu awabariki. Muwe na kazi njema. Watu wa kujituma, watu wa kujiamini katika kazi.
Asante sana brother. Nikushukuru kwa muda wako, lakini pia kwa muda mwingine tukikuhitaji utukubalie tu.
Asante, sisi tupo.
Asante. Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Ulikuwa naye Sadma Maisha, nyuma ya kamera yuko King Santo, na usikose kuendelea kusubscribe channel yetu kama kawaida, uendelee kupata update za Abedi TV. Alamsik.
Abedi